Natumai ya kwamba umekuwa ni mwombaji na umekuwa mfungaji mzuri sana. Ila sasa kuna hizi aina tatu za mfungo. Ninasikia msukumo nikuelezee, zitakusaidia sana, na ninakusihi sana usije ukaacha hata hatua moja ya kusikiliza mafundisho haya. Yatakujenga kwa wewe mtu ambaye unahitaji kwenda viwango vikubwa zaidi kufunga na unahitaji matokeo zaidi katika mfungo. Maana unaweza kuwa unafunga lakini kila unachokifungia hakileti matokeo. Kumbe unafunga vibaya nje ya kusudi la Mungu au maarifa ya kimungu. Maombi yote tunaomba mbele za Mungu ni mazuri sana, ila maombi ya kufunga ndio yana matokeo makubwa sana, kwa sababu hata kwenye Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yaani kuna aina ya mambo kwenye maisha yako hayawezi kukuachia isipokuwa umeweza kufunga vizuri kupasavyo. Hata kwenye hii dunia tu ya kawaida tunayoishi, mtu aliye gerezani asiyestahili atanyimwa haki zote ila sio haki ya kula. Na ndio maana mfungwa akigoma kula, basi waliomshikilia huwa wanaangalia namna ya kumfanya aweze kula, kwa sababu wanaamini ya kwamba akiweza kula ndo atabakia kuwa hai. Hivyo mtu unapoamua kuacha kula na ukaamua kufunga, inamaanisha unamlazimisha Mungu akutendee mambo ambayo yamekufanya uweze kufunga kwa wakati huo. Kuna hizi aina tatu za mfungo. Ni muhimu sana kujua kwa sababu zinatofautiana namna ya kufunga. Namba moja, mfungo wa mwili. Namba mbili, mfungo wa nafsi. Namba tatu, mfungo wa roho. Ninaomba nielezee moja baada ya nyingine ili uweze kuelewa ni kitu gani ninaposema mfungo wa nafsi, unatakiwa ufunge namna gani. Sauti ilisikika ikisema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Biblia ikaidhinisha ikasema, wakachukua vumbi la ardhi wakamfanya mwanadamu. Kilichofanywa kwa udongo wa ardhi kinaitwa mwili, ila kuna kitu cha pili kinaitwa nafsi na kitu cha tatu kinaitwa roho. Ili mwanadamu aweze kuwa sura na mfano wa Mungu, lazima hivi vitu vitatu vyote viingie kwenye utendaji kazi. Kama kimoja kitapungua, inamaanisha itakuwa ni mfano wa Mungu usio na utimilifu. Naomba nielezee mfungo wa kwanza, unaitwa mfungo wa mwili. Huu mfungo ni wa kawaida sana na always watu huwa tunafunga huo mfungo. Waislamu wanafunga, Walomani wanafunga, hata walokole wanafunga pia. Hata waganga wa kienyeji wanaweza kufunga huu mfungo, kwa sababu mfungo huu ni kuunyima mwili mahitaji yake, hususan chakula na vinywaji. Na kabla sijaelezea mbali zaidi, lazima ujue asili ya mwili ni dhambi na asili ya nafsi ni tamaa. Asili ya roho ni mauti. Ndio maana Yakobo 1 mstari wa 15, Yakobo anasema, halafu tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Utaona wamejaribu kuclassify kila kitu kwenye asili yake. Mfungo wa mwili wenyewe unaamua tu kusema sasa ninaingia kufunga, sitakunywa maji, sitakunywa soda, sitakula chakula. Kwa hiyo unajizuia, inategemea na masaa 12, masaa 24, masaa 72, siku 5, siku 40, inategemeana nawe mwenyewe vile ambavyo unasikia ndani yako. Katika huu mfungo unakuwa na matokeo ila ni wastani sana. Ndio maana watu wengi wanafunga lakini matokeo yake ni ya kawaida sana. Japo inaweza ikaleta matokeo, lakini ni kwa mtu mwenye maarifa jinsi ya kufungisha mwili. Kwenye huu mfungo wa mwili ndio ile habari nilisema hata kushiriki tendo la ndoa pia sio nzuri ukiwa kwenye mfungo huu wa mwili. Kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa pia ni sehemu ya chakula. Zile mbegu zinazotoka ziko mfumo wa protini. Kwa hiyo ni mfumo wa chakula kile kile. Aina ya pili ni mfungo wa roho. Mfungo huu una nguvu sana kuliko mfungo wa kawaida ambao umeuzoea. Narudia tena, mfungo wa roho ndio mfungo wenye nguvu na matokeo makubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Ndio maana Yohana 6:63 inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa nini roho ndio atie uzima? Na huyo roho ni nani? Huyo roho ni neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa utaona roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji, mambo yakatokea. Sasa alivyotulia ndo tunaanza kuona akasema iwe nuru, ikawa. Kwa hiyo kumbe roho wa Mungu ni neno la Mungu. Sasa mfungo huu wenyewe unakuwa hivi, umenuia kufunga ila unaenda mahali pa faragha. Maombi haya yenyewe yanakuwa sio ya kukutana na watu. No, unaenda unajitenga mahali, kama ni kwenye chumba unajifungia kwenye chumba, kama umekaa kanisani unakaa kanisani, lakini kazi yako inakuwa ni kusoma neno la Mungu sana. Alafu unapata muda mwingi sana kuimba maabudu, tenzi za rohoni, alafu unatenga muda kuomba. Haui na ukaribu sana na watu. Na mfungo huu unaweza ukawa haujafunga, ukawa unakunywa maji sawa, it's okay, lakini unakuwa umeamua kujitenga na watu, unaenda kuitafuta roho, kwa sababu maandiko yanasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa hauwezi ukapata roho wa Bwana katikati ya watu mkiwa mnapiga story na mambo mengine. Kwa hiyo unaenda kumtafuta Bwana kwa kusoma neno. Neno la Mungu kadri unavyozidi kusoma, kuna pumzi ya Mungu inaanza kuinuka kutoka kwenye ile andiko na inaingia kwako, inafanyika kwa roho. Maombi haya yana nguvu sana. Jaribu siku moja, jitenge mahali, funua Biblia yako, tumia muda mwingi sana kusoma Biblia, alafu tumia muda mwingi sana kuabudu. Hata kama unaona hutaki kusikia kelele za watu, weka earphone zako, Pray nyimbo ambayo unasikia nzuri na maabudu mazuri, inakupeleka kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Fanya hayo maombi, yana mwitikio mkubwa sana na matokeo makubwa sana kuliko maombi ya kufunga afu mkakutana watu 20, 50, mnapiga makelele, mnaomba kama ugomvi. No, haya ni maombi ya faragha. Na maombi haya aliyafanya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Luka, ukianza tu pale anasema naye Yesu akachukuliwa na Roho, yani alipandishwa na Roho nyikani. Kwa Roho ndo aliompeleka pale. Na ndio maana utaona wakati Yesu anajaribiwa alimjibu shetani kwa neno. Kwa nini amjibu kwa neno? Kwa sababu alikuwa na uweza wa Roho ndani yake. Kwa hiyo Roho ni nani? Roho ni neno la Bwana. Mfungo wa tatu ni mfungo wa nafsi. Biblia inasema akampumlia pumzi ya uhai mtu yule akawa nafsi hai. Maombi haya yenyewe yanahitaji fikra ya juu sana. Ndio maana Daudi alipofikiria sana akapata jibu moja, akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Inamaanisha nafsi yangu fanya yaliyo ya Mungu. Nafsi yenyewe kazi yake ndio imebeba hisia, ndio imebeba maamuzi ya mtu. Sasa hapa maombi utakayofanya ni maombi ya kujizuia na vitu vyote ambavyo nafsi yako huwa inaifurahia. Kwa mfano, kuingia TikTok, kuangalia television, kuchat kwa simu. Kuna vipindi unavipenda sana kuvifuatilia kwenye medias mbalimbali. Unapenda kwenda kukaa sehemu, unacheza bao, unacheza karata. Yaani kuna vile vitu ambavyo nafsi tu yenyewe inafurahia. Sasa vile ndo unaacha. Inamaanisha kufunga ni kujinyima, kufunga ni kujizuia. Unajizuia, unasema sitatumia simu, ninaizima simu yangu kwa siku 3. Sitaingia TikTok. Unachukua unaidelete kabisa, unaitoa kwenye simu yako. Unaingia maombi kama ni ya siku 14, ukimaliza hapo hayo maombi ndio unairudisha TikTok, una install upya. Ninakuhakikishia, kwa sababu unakuwa umejinyima kile kitu ambacho nafsi yako imekuwa ikifurahishwa nacho. Lazima Mungu atafanya kitu cha ajabu sana ili kuitoshelezea nafsi yako ikawa nafsi hai. Maombi haya yana nguvu sana. Niliwahi kufanya maombi ya aina hii na niliona matokeo makubwa sana Mungu akinitendea. Ndio maana kuna majira mengine ambayo nikiwa niko serious na maombi ya nafsi, unaweza ukakaa mwezi usione nimeposti kitu chochote mtandaoni, usione nimepokea simu ya mtu, kwa sababu nakuwa ninaijaza nafsi yangu iwe na uhai, iwe na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo naitisha nafsi yangu. Ndio maana Daudi akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Na wewe ukaelewe neno hili, iambie nafsi yako imuhimidi Bwana, imuinamie Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto, na kama utapendezwa sana na kubarikiwa na mafundisho yangu, nisaidie kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Na unaweza ukaingia hapo YouTube channel ukaandika Nabii wa Ndoto. Nimeweka mafundisho mengi sana. Na wewe ambao unahitaji kujifunza na kuomba pamoja na mimi, basi unaweza ukachukua namba ya simu unayoona hapo, alafu ukaandika neno niunge, tutakuunganisha kwenye grupu au madhabahu ya maombi. Na kila jioni saa 4 na kuwepo hapo kwa ajili ya kufundisha watu na kuwaombea kupitia WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.